So we're back. Sasa leo bwana, leo tupo na gari moja ambayo ni gari moja pendwa sana na ni gari ambayo ni maarufu sana duniani kote Tanzania. Yaani kila sehemu unayoenda hii gari lazima unaijua. Si gari nyingine bali ni Land Cruiser Prado. Na generation ambayo tupo nayo sisi leo hapa ni J150 ambayo imeanza kuanzia mwaka 2000 na ngapi? 2010 sijui 2009 mpaka 2009 mpaka 2010. Sasa mpaka sasa hivi tuliopo mwaka 2023 bado tunaendelea kuenjoy generation ya ngapi? Ya J150 ya Land Cruiser Prado. Sasa kitu ambacho mtakiwa mfahamu ni kwamba hizi gari zilivyotoka kulikuwa kuna versions za aina mbili. Kwa kuna version ambazo zinatumia engine za petroli, kuna version ambazo zinatumia engine za diesel. Kwenye engine za petroli kulikuwa kuna version ambayo inatumia engine ya 2TR, ambayo engine ya 2TR ambayo ndio ipo kwenye hii gari ambayo iko ni J150 hapa, ambayo hata J120 kama nakumbuka zilikuwa zinatumia engine ya 2TR. Lakini pia kuna version ya petroli nyingine ambayo inatumia engine za 1GR zile zenye cc 4000 V6 petrol. Lakini kuna engine za petrol za diesel ambazo kwenye engine za diesel kwa kuna engine ya 1KD, si ndio? 1KD FTV ambayo ni ya turbo ambayo ipo inakuwa na cc 3000, umeona? Lakini pia kuna engine ambazo kwenye hizi J150 ambazo zimeanza kuja miaka ya karibuni kuanzia mwaka 2015, 2016 zimeanza kuja na engine ambazo zinaitwa GD engine ambazo kuna 2.4 GD na kuna 2.8 GD, GD6. Zote hizo ni engine ambazo zinatumia diesel na zina turbo na ni engine ambazo ni nzuri, zikianza kupiga miruzi hapa ni mpaka kesho. Kwa watu ambao mnazifahamu pickup zinaitwa hizi Hilux pua ya mbwa. Hizi pua ya mbwa na zile zinatumia engine za GD. Lakini hii gari ambayo tuko nayo leo si hapa in particular inatumia engine ya 2TR, engine ya petroli ambayo kiukweli haina nguvu sana, lakini yes, imekuwa tuned kidogo ku produce more power compare na kwenye J120. Huku inakwenda produce more power kwa sababu body ya gari ni nzito ikifanisha na J120. Lakini pia kitu kingine ukiangalia hii gari ina offer ground clearance kubwa zaidi. Ukiangalia hii distance hapa ni kubwa zaidi. That means hii gari iko vizuri zaidi kwenda off-roading. Unaweza kaenda nayo off-roading vizuri kabisa sehemu yote. Ukiangalia hii approach angle hapa ni nzuri sana. That means ikatokea situation ambayo unashusha kwenye kilima kikali, possibility ya hili bumper kugusa chini ni ndogo, ni ndogo sana kwa sababu approach angle ni kubwa na hili gari haipo mbele sana, ni like mbele haijaenda muda mrefu, haijaenda parefu sana kama let's say Land Cruiser zile za, anyway, never mind. Sio wakaanza kujisikia vibaya. Wakaanza kujisikia vibaya. Lakini pia ukianza kuja huku nyuma again unakuja kukutana na zile zile features ambazo tunaziongea kila siku kwamba unaona kama kioo ni kikubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba una view kubwa zaidi nje nyuma. Hizi ni moja kati ya properties au niseme sifa za SUV. Lakini ukija kuangalia hapa kuna side skirt hapo kwa ajili ya kupandia kuingia ndani kwa sababu yeah, lipo juu. Ni moja ya yale magari ambayo unapanda kuingia ndani. Udumbukie unapanda. Lakini pia ukija nyuma huku, kana uzidi kuja nyuma, unakuja kukutana na area ambayo ni kwa ajili ya boot huku nyuma. Interesting thing ambayo nataka niwaonyeshe kuhusu hii gari ni kwamba ukikaa hapa, sawa, mtu akwambia fungua ili hii boot, unaifunguaje? I mean, tushazoea mengine anakuaga na sehemu ya kufungua hapa, unaweza ukavuta hapo ukafungua. Mengine anakuwa na sehemu ya kuvuta huku, lakini ukiangalia huku hakuna sehemu ya kufungulia. Unafunguaje? Well, here's the thing. Cameraman wangu actually sio mtu mzuri sana magari, kwa hiyo nitampa challenge yeye ajaribu kufungua boot la hii J120. Kwa hiyo nachukua kamera alafu nataka sasa wewe uende
Nitakutia aibu. Kama lengo lako ilikuwa ni kunitia aibu, basi naomba nikutie aibu. Kama lengo lako lilikuwa ni hilo, basi umefeli.
Okay, sawa. Hapo umetisha. Naona cameraman wangu yuko vizuri. Anyway, sehemu ya kufungulia iko hapa. Umeona? Imejificha kidogo lakini unafungulia hapa. Lakini pia unaweza ukaminya hapa ukafungua kioo. Hii ni feature kwenye off route. Magari ambayo yanataka off route mara nyingi tunataka yawe na hii mechanism kwa sababu inakuwa ni rahisi cameraman kukaa hapa nyuma kuweza kushoot kwenye convoy za nyuma gari yanayofuatia huko nyuma. So that's a very good feature. Kitu kingine ambacho nataka niwaonyeshe ni kwamba hizi gari mnatakiwa mfahamu ni kwamba ni gari za familia. Sawa? Yaani mtu ambaye ananunua hii gari afu ana mke mmoja ni anasa. Ni mtu tu ambaye ameamua kufokea watu, kuonyesha kwamba watu mna hela basi. Lakini basic hizi gari zimekuwa design kwa ajili ya kubeba watu wengi, familia kubwa. Lakini pia hata kwenye mashirika ya kiserikali au ambayo sio ya kiserikali anaweza akatumia hizi gari kwa ajili ya kubeba watendaji wake kuwatoa point A kwenda point B. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe huku mbele nina space kubwa sana. Njoo uangalie vizuri hapa. Again, napanda. Sawa. Haya, kwa natoa funguo. Funguo yake hii hapa. Utakuja kunotice kitu kimoja kwamba sitting position iko juu sana. Sasa kwa sababu gari ambayo iko juu, that means automatically inakuwa na sitting position ambayo iko juu, lakini pia utagundua kwamba inakuja na electric seats kwa sababu hii hapa ni TX, kuna TX, kuna TXL. Yeah, hizo ni trim tofauti tofauti za Land Cruiser Prado. Hapa kuna push to start. Nakuwa nimeiwasha kama hivi. Umeona? Hapo kitu cha kwanza nimenotice nikikaa kwenye hii steering ni kwamba naangaliwa na hii feature hapa chini ya cruise control set pamoja na reset, ambayo naweza nifanya nika set cruise control yangu hapo. Ukiangalia hapo unaona inakuwa imedisplay kwenye dashboard pale juu. Ukiangalia ile cruise control pale hapo nakuwa nimeizima, hapo nimeiwasha. So hii hapa basically ina allow mimi kutembea na speed constant, labda ni speed 60 au 80 nikiwa kwenye highway. Lakini pia kitu kingine uta notice kwamba hii hapa ni zile entry level ambazo zilikuwa kwenye like generation ya kwenye J150 ndio zilikuwa za mwanzo mwaka 2009, lakini baada ya hapo zikabadilika sana, kuanzia dashboard hapa imebadilika, steering imekuja ikabadilisha kidogo ikawekewa maana nani, lakini pretty much the rest ni kile kile. Leather ambayo imekuja nayo ni nzuri. Nikachezea kama hivi nikashusha, lakini mimi napenda kukaa position hii hapa. Hii inakuja na option ya sunroof. Kwa naweza nikafungua hapa. Umeona? Nikapata sunroof yangu hapo fresh kabisa, hewa inaingia vizuri. Bomba. Umeona? Ukija katikati huku kusogea kwa weka kamera huko. Unakuja kuona kuna sehemu hapa ya kuweka vitu katikati hapa. Umeona? Unaweza kuweka vitu vyako hapo vizuri kabisa. Kilo safi. Kwa kutunza vitu vyako vingine hapo fresh. Hapa kuna option ya ku heated seats hizi hapo, unaweza ukaset heated seats zikaanza kupata joto na vitu kama vile fresh. Lakini pia hata mimi nimependa jinsi ka dashboard kalivyokuwa simple. Huku chini basically ni again mambo yale yale kwenye Premio, simplicity, hamna mambo mengi. Kuna screen hapo, kuna sehemu ya control AC zako, umeona vitu kama hivyo. Hizi kuna feature moja ambayo ni very interesting nataka niwaonyeshe kuhusu four wheel drive system ya hii gari. Hii gari kumbuka inakuja na full time four wheel drive eh. That means inavuta tairi zote nne muda wote. Lakini umewekewa setup hapa chini ambao unaweza uka switch kutokana na condition ambayo upo. Umeona hapa kuna 4 high, umeona low, alafu kuna 4 4 4 low. Sasa hii 4 high low ni kwamba pale unapokuwa let's say unajaribu unakuwa una mzigo mkubwa, labda unauvuta au unabeba mzigo mkubwa, unaweza ukaweka kwenye 4 high low. Umeona, kwa that means gari inakuwa inakupa a bit extra torque compare na let's say ukiwa umeweka kwenye 4 high ya yani 4 high tu ya kawaida hii, umeona. Lakini pia ukija ukaweka kwenye 4 low huku, that means hapo sasa unakuwa na maximum torque. Umeona hapa hii switch ikienda huku mwisho kabisa huku unakuwa na maximum torque, ambayo hii ni kwa ajili kwenye situation kama let's say ambazo zina require labda utumie torque kubwa zaidi, kama let's say kwenye sand au kwenye tope, vitu kama vile unaweza ukaiweka hapo. Kwa hiyo ni gari ambayo rest assured kwamba inaweza ikatoboa sehemu yoyote tu, inaenda fresh kabisa. Yani no problem. Twende stia nyuma hapa nikuonyeshe kitu kimoja kuhusu hizi seat za huku nyuma. Hapa sasa unakuja kuona ile sifa moja kubwa ya Land Cruiser ambayo inasifika ni space. I mean space ni kubwa kinoma huku nyuma. Headroom ni ya kutosha, sio mbaya. Lakini pia hata mwenyewe nimekaa sehemu ambayo ndio vitu nilikuwa naambia kwamba unaona nimekaa hapa miguu imedumbukia chini, that means nakuwa niko very comfortable kukaa hata kwenye safari ndefu bila kuchoka. Hapa kuna armrest yangu hii hapa ambayo naweza nikafungua hapo, ina cup holders. Nikiweka mkono wangu hapo fresh nakuwa nimepumzika vizuri kabisa. Nikifunga na hapa magoli. Ukiangalia hapa sehemu kuna vents za AC kwa ajili ya watu wa nyuma kupoa. Umeona? Lakini pia kuna sehemu ya kucharge, kuna socket hapo kwa ajili ya kuplug kama ni charge computer na nini, vitu kama vile. Sasa kumbuka hii hapa ni 7 seater, kwa hiyo ina siti za nyuma ambazo zipo huku. Sasa kuzi access hizo siti ndo mziki sasa. Ngoja uanzie hapa. Haya. Umeona eh? Naweza nikafanya hivyo. Alafu Sasa hapa kama nataka nipite huku nyuma nitakiwa nikivute mbele. Sawa? Au naweza nikakiacha kikiwa kimenyanyuka hivi, nikanyanyua, nikakivuta mbele. Ambapo sasa utakuja kugundua hii ndo tatizo. Angalia nimefika hapa ndo mwisho. Sasa imagine Navukeje kwenda kule nyuma? Kwa hiyo itabidi nifanye nilaze, ambao nikilaza hivi hailali. But anyway, kwa sababu mimi ni portable naweza nikapita. Hivi ndio vitu sasa ambavyo sasa Toyota mnatakiwa muangalie sasa kwanza kuimprove. Haya. Mimi nimekaa zangu hapa nyuma. Kiukweli hizi siti mwanangu ni za watoto. Au kama mtu mzima ukikaa hapa nyuma usikae kwa muda mrefu, otherwise utachoka kinoma. Sababu unakuja kugundua kwamba nikifanya hivi sibaki na space kubwa sana, kwa hiyo kiti kinakuwa kinanibana miguu. Kwa hiyo sio sehemu ambayo unaweza kukaa muda mrefu sana mtu ukaa comfortable, lakini ni sehemu ambayo mtu unaweza ukakaa ukasafiri, yani ukakaa let's say kama kwa movement za mjini hapo unakaa fresh tu. Watu wawili mnakaa vizuri huko nyuma, mnapiga zenu story, mnakula bata. Lakini kwenye upande wa safety huku nyuma kuna mikanda miwili and that's just about it. Kwa no airbags huku. We die like real men. Tumeshaiona Prado ikoje ndani na space iliyokuwepo ndani huku. Of course kwa kifamilia za kibongo hii gari inatosha kinoma. Yaani na especially na mafamilia yalivyokuwa makubwa haya. Kama mtu unamchuzi, just buy them. Unaona huku mnakaa zenu vizuri kabisa, mnasafiri comfortable. Sasa ngoja tuende nayo afu tuone ina drive vipi, alafu tuweze kujua features mbili tatu kuhusu engine, gearbox na kama is it a good buy au unapoteza hela.